Don't think respect comes with you standing up ati ndio pastor anaingia, ama pastor anaingililia mlango fulani, ama pastor akiongea kila mtu anaanguka akitetemeka.
Najua umenikumbusha, nilikuwa naona kuna mlango imewekwa tu ni ya pastor.
I usually don't.
Nikasema siku moja nataka kujaribu. Sasa like mtu hawezi pita.
Ukajaribu.
Sasa time anaingia hivyo sababu iko open, mimi nikaingia naye.
Sema safari fulani inaendwa Bungoma.
Like
Wangapi wanaenda? Hata usipoinua mkono lazima uko kwa list. So you just know in every church event I have to be there. And when you are there you have to portray pastor's kid, like ni kama u portray you are a holy person. And in that sense inakuwa 'cause you know ukienda for example a hometown, tuseme Bungoma. Nikienda Bungoma najua A B C D, najua kuenda Mandizini, najua kuenda mahali fulani, lakini kwa hizo mahali zote nataka kuenda, kila mtu anajua huu ni mtoto wa Pastor Maina. So there is no way I will do anything without thinking at the back of my mind there's someone watching me. And now they utatend hautaishi maisha yenye wewe ulitaka kuishi, because everyone is just like huyu lazima.
So si ni stressful sana.
Ni kama unaambiwa ukuwe pastor in a way.
Big up wadau, wagwan wagwan. Ngajio ni DSM Media siku zote. Wanasema kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji, na leo tunasema kelele za pasta hazifanyi mtoto wa pasta pia kuwe pasta. Ni mbaya. So I'm having my guest here, acha ajiintroduce.
Hi guys, Darlene Maina again. Nimefurahi sana kuwa hapa. Yeah, let's get down to it as a pastor's kid.
Hey, na wadau umesikia amesema anaitwa Darling Man. Sasa simuite Darling mkasema eti nilikuwa na flirt kwa session. So hiyo ni jina yako, si ndio? Darling, how are you?
I'm good.
Hey, mtoto wa pastor jo. Unajua siku zote walikuwa wananiambia tafuta mtoto wa pastor hata ufike uone venye mambo ukuwa. How do you feel to be pastor's child? Ama ningekuwa mtoto wa pastor sasa ningekuwa na kanisa. Mimi ningekuwa na kanisa.
I'm really proud of being a pastor's kid at some point. And life is good until it stops, until some challenges come through. But all in all, ni poa at least knowing uko place yenye wanasema karibu na Mungu, kwa sababu wewe mtoto wa pastor uko next to God's heart. So yeah.
Hey, so si ni shughuli ya kwenda church kila siku ama kwa mtoto wa pastor ama hizo fulani zinaitwanga Dorcas hizo, ama hiyo ni jina ya mtu?
Sa kwanza hakuna kumiss kanisa. Kwa hiyo ni kitu iko. Na
Hakuna kitu kama hiyo. Sijui zile unatembelea mtu mnakula githeri hiyo, mnakula chai, mnakunywa chai hiyo.
iko.
Youth services pia una like wewe uenda hizo zote.
In fact, you have to attend all of them.
Ama unasoma Biblia?
Lazima ukue kwa zote. In one of these things, kuwa kwa pastor's kid, utazoea huduma. You have to, lazima utaenda kwa nyumba ya mtu, muone wagonjwa, muwatembelee kwa manyumba zao. And then in these things, at least it builds some humility kwako, though sometimes it's not fun. Then kitu inabidi uzoee ni wageni kwenyu kila Sunday, 'cause ni kwa nyumba ya Bwana, eh?
Kwa hiyo
Karibu na nyumba ya Bwana, lazima tukaribie.
na sasa hapo si mnafunzwa character fit ile, unazoea wageni. Sasa unaona ukiwa na wageni sio surprise kwako. Like hadi nyumbani kwako I expect utakuwa na invite guests every time and then.
Yeah, it's si mbaya, but for me I'll say mimi si mtu wa watu, sipendi wageni, lakini nawapenda.
Pendi wageni.
Sasa wakikuja home, naona wajakuja kwangu, wamekuja kwa mzazi. So in that sense I have to accommodate them. But I'd say mimi, for me, kwangu hakuna kuingia kama hakuna ati tunakuja habari zenyu tumekuja kwenyu kuwatembelea. Ah, ah.
Hizo ni baraka.
Hapana. Kila mtu ana baraka zake, na kama saa yao ni humility, hiyo ni yao.
Do you feel hizo, so are you, okay, watu wengi wamekuwa wakisema that hizo tabia zenye mtoto wa pasta watoto wa pasta wanafunzwa, most of them huwa hawakuji kuzitimiza. Na pia unaona unasema wageni wanakuja, lakini wewe huwezi kubali wageni wakuje kwako. Kumbe ni true.
A part of it is true, 'cause I'll say pastor's kid, most of them tumekaziwa.
You'll find you can't do something kwa sababu people will judge you because you're a pastor's kid. Na mi nishapitia hiyo, because one minute I'll slide and then wako like, "Na si huyu ni mtoto wa pastor fulani fulani, mbona anafanya fanya hivyo?" And then you see all those things nafanyanga uko like, eh. And then there's a lot of expectation from people. For example, you'll find most pastors' kids wako na cheo kwa kanisa. It is like a must, ni kama ni lazima. Utapata mmoja ako kwa kwaya ya kanisa, mwingine Sunday school teacher, mwingine ni usher. Like, there's just something you have to play a role in church because you are pastor's kid. Unaget?
Hadi wewe uko na role huko sasa.
Yes.
Wewe unaweka sadaka.
Eh? Hapana, treasury haiwezi run in the family because kuna that the congregation might say, "Oh, wanatumia pesa ya kanisa kufanya ABCD."
Lakini, ehe.
Yeah. So for me, mimi nafunza watoto, because I love kids, so it's a part of it. Na pia hapo kuna challenges zake, cause mtoto akirudi nyumbani na akumbuki story, lazima wapigie pastor, "Kwa nini ajui story yenye walifunzwa leo?"
Hadi
So lazima inafika point you have to be
Wewe ndio ule mwalimu wa Sunday school. Unajua mimi nilirepeat hadi Sunday school. Mimi nimeishiishi huko juu. Mwalimu ule wa Sunday school alikuwa fiti, alikuwa okay, si eti nilikuwa na tabia mbaya hizo enzi. Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda tu like kuona madem tu yani. So alikuwa dem dem hivi. Like mimi hadi naona kuna watu wako tu hapo juu hapo. Kaa watu wako na mindset kaa yangu.
I teach children at the age of from 3 years to 8 years. Alafu from hapo wanachukuliwa na the next person, because it also depends with someone patience with children, because kuna mwenye anafunza mtu wa 10 years hawezi funza the same way na venye, okay, kuna wenye wanaweza, but kuna venye 3-year old kid akona anahitaji a lot of patience. And for me, my class nitapewa hadi 2 years na watoto bado hawajaanza kuongea, ndo like wajifunze kukua quiet and they sit down in church na wasikuwe na makelele mingi, because you'll get in most churches mtoto anakimbia kutoka hii side mpaka ile side. Kwa pulpit ni anaongoza ibada kabla you get. So you tend to teach them patience and things of that sort.
Wow, that's great. And there's this statement tusema that watoto wa pastor wanaishi under pressure in most cases. Is it true?
Yeah, you live under pressure of the society, pressure of where you come from. Because for me, my dad is the pastor, but he has several, several cheos, akona cheo tofauti tofauti. Na kwa hizo cheo kila mtu anamjua kama pastor. The first thing I think before apewe hiyo cheo ingine, lazima atajiintroduce kama mimi ni pastor so and so of yada yada yada. And hiyo in some point, because nikitembea kwa estate, the way you dress in the first, the way you dress, mtoto wa pastor mbona anavaa hivyo, mtoto wa pastor, if you get yourself in spaces that they believe not to be holy, they'd be like, kama wewe ni mtoto wa pastor, then who am I? Mbona mnataka nifuate venye watu wengine wanafanya? So those are the types of pressures you go through. And then pia kuna struggles of living inside now that house, because utapata you'll say in your most of your events at home, they revolve around church. So utasikia hii Sunday tumeenda ile kanisa, hii Sunday tuko ile kanisa, the other Sunday we are in this church. And now because you are known as the pastor's kid, you have to attend all these events. Kama ni conference ya vijana huko karibu ya wamama tuwekwe sasa, like you have to be present. Alafu sijui ni ndio wasiseme pastor fulani hakuleta youths wake, because you might get in a certain church, let's say for example, just an example, in my church, if youths don't go, mimi na brother yangu lazima tutaongoza kwa hiyo safari. Wakisema safari fulani inaendwa Bungoma, wangapi wanaenda? Hata usipoinua mkono, lazima uko kwa list. So you just know in every church event I have to be there. And when you are there, you have to portray pastor's kid, like ni kama u portray you are a holy person. And in that sense inakuwa 'Cause ukienda, for example, our hometown, tuseme Bungoma. Nikienda Bungoma najua ABCD, najua kuenda mandizini, najua kuenda mahali fulani, lakini kwa hizo mahali zote nataka kuenda, kila mtu anajua huu ni mtoto wa Pastor Maina. So there is no way I will do anything without thinking at the back of my mind there's someone watching me. And now they utatend hautaishi maisha yenye wewe ulitaka kuishi because everyone is just like, huyu lazima.
So si ni stressful sana.
Ni kama unaambiwa ukuwe pastor in a way. Yeah, so sometimes it's uncomfortable, but me, I'll say kwa familia yetu at least I have not experienced kama venye watoto wengine husema because mzazi ni pastor ana neglect, anawa neglect sana, 'cause yes, kila si Saturday tutakuwa na yeye kwa nyumba, 'cause anaweza kuwa anaenda evangelism mahali ama kuna pastors meeting somewhere, leaders meeting in one place or another, officiating something somewhere. On Sunday kanisa inafaa kuisha saa 7, lakini mimi narudi kwa nyumba 6 p.m. only because you are a pastor's kid, because kanisa ikiisha, the pastor will tend, watu watakuja wanataka kuongelesha pastor, wamwambie ABCD is going on in my house, and lazima atawasikiza and lazima arudishe feedback. But I'd say sisi there are sometimes where ina happen sana, alafu tunamwambia, "Wewe sasa umeenda sana." Pia sisi tukumbuke we still exist and we are your children and we also need our time. And I thank God that hapo, I thank my dad 'cause anajaribunga. And then mamangu ni ule mwenye wacha kwenda sana, una okay, yes, yeye pia atakuwa huko, but atamkumbusha your children also want your presence, because I think when I was small I couldn't tell my dad anifanyie kitu. Nilikuanga naambia mom because nishazoea dad akuangi hapo, 'cause ya kazi yake atafika kwa nyumba late, and then on Saturday and Sunday he's somewhere doing some evangelism or some church somewhere. So I tend to ask my mom for things because she's the one who's there. And sasa juu dad yuko, unapata hata tuongei, ni kama ile ukiona dad anaingia kwa nyumba, wewe pia unapotea, unaenda kwa bedroom. So those things used to happen, but as we grow, tumekuwa wakubwa. I think since nilimaliza primary, nikimaliza primary, I told my mom, "Mom, unajua I just lied. Unajua naulizangwa kama mimi nimetoka kwa single parent because ni wewe peke yake
Shule.
unakujanga shule for family, for those parental things, and dad hayuko." So with akamwambia, and from then on there's no event ashai miss ya shule, because you see, communication also works, because if I didn't talk to my mom, angejua. So yeah, it's not in all families that tutaget hizo zote, but kwetu at least tumejaribu.
Okay, that's great and actually my beautiful viewers hapo. Mnacheki kumbe watoto wa pastor wanakapitia na pia wanaishi life fit juu hey, mimi wangekuwa wananimentor hivyo hata sasa hivi venye tuko hivi hata nasema when I grew up I want to be like you. Yaani umeni-inspire pia mimi nataka nikuwe na church pia mimi watoto wangu waishi kaa wewe hivyo. Unacheki sasa. But umesema pia kuna mahali mne includiwa kwa leadership ya church hivyo, kwa hivyo church politics hivi una understand kidogo. Hebu tueleze about it kidogo cause kukuwa na vurugu mingi hapo, huyu anataka hii kiti ama umekuwa hii kiti na ufai kuwa, watu wanasema umekuwa hapo juu wewe ni mtoto wa pastor, like hapa ufai kuwa hapo, you see? Hizo talks kama hizo mna manage aje? Ufeel ufiki mahali hadi una feel ku give up?
For me, mi nilipata the Sunday school teacher through, I'd say, bibi ya bishop. Alikuwa naona I handle kids in a different way, and since si watu wengi wako kwa hiyo, like you'll find many people there. Time niko shule, another person will step up, but when I'm there, ilikuja naturally 'cause nilikuwa, unajua, since I was small mi pia nilikuwa naenda Sunday school. Alafu nikiendanga Sunday school, unapata Sunday school teacher ananiambia, "Unajua ni mtoto wa pasta, wewe ndio unafaa kuangalia watu wengine wakipiga kelele asipige kelele." So unaona, since then you're just like, a small person, you can't Huwezi kuwa kama wengine because unajua hadi wewe ukirudi home ukipiga kelele church utainuliwa hivi. And my mama alikuwa ananipeleka nje, ananichuna mapaja, akiniambia, "Wacha kupiga kelele." So from then on niligrow nikijua you have leadership in you and ni kama ni a must ikuwe hapo. So in that, mimi kwangu ikakuja rahisi kupata hiyo kiti, and because there was no one there, ikakuja tu hivyo. But church politics in the sense of mi nimeona some, nitaita wazee wa kanisa, people preach what they are not, they preach what they are not doing, and it happens. And then at that point, me church tunafunzwa, if you feel like, if you see yourself that you are going down, it's rather you step aside from hiyo cheo umepewa kwa kanisa, sort your issues first, then come back. And it's not a problem. See, no one is perfect. So when you fall aside, just you can go back. I'd reference a story of Grace, the wife of huyu mwenye alikuwa na actingi Selina Nelson, alikuwa anaitwa hivyo, Pascal Tokodi, yes. The wife alikuanga in church akona cheo. In church alikuwa na cheo, and because of the separation of the husband, because they separated, alikuwa na discrimination in church. But then she was not the problem. Okay, maybe she was somehow the problem, I don't know. But now the heart of continuing God's work does not end because a marriage failed. Because you have your own problems, it doesn't mean that everyone is perfect. Even that pastor, that bishop has akona a disability, acha niite a disability. That fault ndio yake. And some people walikuja kuwa pastors because walitaka kupata pesa. Let me tell you, if that is the goal, it doesn't work that way. Because in the years I've been at a pastor's kid, I think the moment you are a pastor's kid, ni kama you start understanding financial struggles early. Because pesa ya church ikikosa kutosha kuenda kwa mission fulani, mwenye ana chip in kwa pesa imebaki ni nani? Pastor. Hata kama mlikuwa mmetoa sadaka, ikikosa kutosha, because that's not the only thing, that's not the only thing. People look at it as, ah, pesa ya pastor ni yake, but it's not usually like that, because utapata there are several pastors there. The money is used for missions, is used for kulipa hiyo if wako na stima kwa kanisa, siku maji itapotea, ni wao wata. That money is used for various things that people don't see it as such. Watu huona tu, ah, tunatolea pastor sadaka, but it's not that. And the politics of watu kupigania kiti, mimi sija nimeiona, but sasa unajua sijapewa in depth. So mi ndasema tu, ah, huyu ni kama alikuwa tu anapigania kiti, alafu juu kupata anahama kanisa, anaenda kwa kanisa yenye anapewa hiyo kiti. And so you just move on with whatever is going on, and the problem solving issues zinakuwa it makes you a problem solver when you're still young.
Hey. So you solve the conflict hadi ukiwa ni because umezoea kupitia kapitia pitia huko kukutana na watu wanazozana. That's great. And nikirudi tu hapo kwa ile nilikuwa unaeleza ya kwanza about venye unafaa ukuwe example hapo kwa church. Kila event wanasema wanafaa like unafaa ukuwe reference kila mahali penye unaenda, si ndio? Like kweni kama mtoto wa pastor fulani anakuaga hivyo, anakuaga hivyo, si ndio? Like sahi sasa wewe venye uko hivi, bado mzazi anafaa kuguide venye alikuwa na guide kwa mdogo hivyo, ama pia unaweza kuwa free kufanya mambo yako?
I think they should just guide you because they are your parents. Because I think hadi kama we ni pastor's kid ama we si pastor's kid, bado we ni mtoto wa mzazi. Na in all aspects lazima atakuguide. And I think as you grow older is when they guide you more than ukiwa mtoto. Because right now nikiingia campus ni ati Don't forget your values, don't forget who you are, yada, yada, yada. Na sasa the moment you get that freedom of going outside and the things walikuwa nakataza kufanya, me, I'll tell you the truth, me, I did sample of things that they said usifanye hivyo, na zingine nilikuwa nafanya ndo tu try sex tuone ubaya wa hii kitu ni nini. Unajua huwezi niambia hii moto itakuchoma kama haijanichoma. Lazima nitaishika nijue kwanza inachoma, alafu ndo kesho nikikuja hapo sitaishika venye nilishika. I'll handle fire in a different way. So unafika hapo huko hata nifanye. And nikisema nikiwa mkubwa ndo I think nime experience that more ni I think it was last year. So si mzazi obvious naambiwanga in church, you're not supposed to have boyfriend, girlfriend or endeavors, sijui nini, especially now that you're a pastor's kid. Wewe usisikike, ni kama hadi usisikike kama uko na mtu uvo, ukae holier than thou and just wait for marriage to come. Sasa kwao inakuanga you have to have a fiance. Sasa sijui wanatakanga ufike fiance if you have not gone through the boyfriend girlfriend phase. So mimi na ujeuri
Ni ngumu sana. Na wewe na ujeuri.
kama let us test the waters.
Ushaijaribu like Ulisema lazima moto uguze ndio ujue kaa inachoma.
Nikajaribu. Bas. So hiyo high school, mzazi anasikia, anaangalia simu, anaona, oh, nani huyu anapewa Kevo anapewa more attention kuliko hao wengine.
Kevo, anakutana Kevo hapo.
Goes to the church, "I love you," yada yada yada. Wewe, vita ilikuwa inaonekana hapo.
Ulikuwa umechukua church boy ama pia ama juu kuna church boy mi hujua tu mwenye mnatoshana, mnashuku ni huyu.
Ah, alikuwa church ingine.
Sio Mick, Mick hivi, si Mike Mike hivi.
Ah, ah.
Oh, si Sunil Sunil hivi. Okay, nice, nice.
Haya. And so mzazi akisikia kiboko. And then now ikakuwa that nikasema, "Oh, so nyi mkipatana naye kwa simu yangu ndo mtanichapa, so hata mi niwapelekee niwaambie sasa huyu ni nani na nani, he is my boyfriend."
Like ulienda kuintroduce.
Hey.
At that, how old were you that time? Ama ulikuwa form gani?
Just ndo nilikuwa tu nimemaliza high school.
Una introduce Mungu nipe kama huyu mwanaweza kuintroduce.
Sasa, it happened that amekuja church and then now it's the first time, alafu mzazi amemwona na ananiongelesha mimi, mbona aongeleshi hawa watu wengine? So akajiuliza, akaniuliza, "Ehe, who is this?" "This is my friend, alikuwa hii side, akakuja kutusalimia." Seeing their reaction the first time, I'm like, "Ah, sawa." 2 weeks or 3 weeks later akakuja tena. This time sasa akukuja kama amesimama, kuja na zawadi. So mimi nikapokea zawadi na Eh, sasa si kwa church, 'cause akukuja church, alikuja church after imeisha.
Alikuletea zawadi kwa church?
And then mzazi akauliza after nimefika home, because he drove us home, me, my mom, because my dad was doing something else, and now akatudrop home.
The boys alikuwa anajituma. So the guy aliodrop
Hey, hey.
Eh, na uko na nyota safi.
Hey, hey, hey.
After form unapata jamaa ana drive back. Alikudrive na mama yako home.
Me, my mom, my brothers and my grandma. So in the evening nimetoka kazi and then my dad asks me, because I went to work after church. My dad asks me, "What's your relationship with that boy?" "He's my friend." "Darlene, stop lying to me. Which kind of friend will drive from point Z to point upper Y alafu niambie is a friend? Unadhani mafuta ni one bob? Unanipima?" Kaambia tu, "Okay, dad."
Hadi alishtua wazazi. Ah, kumbe guys mshapata kitu mnaweza track nayo wazazi.
Bas.
Unaona hadi wazazi na question. Napeleka dem na kwa msitu.
So dad asks me, "What's your relationship?" And I told him. So it was in May, June. May, I think June ikianza. Muza, "So what's your relationship with this person?" And I'm like, "Dad, so sasa huyu is my boyfriend since when? Since April." April when? Mwisho wa April.
Be specific on the date because Darlene, I know you know. Nikamwambia. Akaniambia, aha. And so, ni wa kanisa? That's the first question. Ni wa kanisa? Eh, kanisa gani? Kanisa Z. So nilikupeleka huko ujifunze discipleship, wewe ukaenda ukatafuta boyfriend. Because after high school I was taken to a program of discipleship. So unaona?
Ndio mlipatana na huyu boys.
Eh, so
Hadi guys, kama kuna hiyo program mahali kama hiyo mni-introduce huko.
Ndio upatane na huyo huko.
Na watoto wa pastor huko warembo, hiyo naye ni ukweli. Hadi acha, mimi pia karibu nijifungue roho, lakini tuendelee.
Eish. And so after a lengthy discussion, he came and told me, now he told me now the history, how he found my mom. Yeah, alikuwa ameokoka, mamangu ndio alikuwa ameokoka, mamangu akamkataa, sijui nini na mambo mengi.
Ni mbaya, alikula dust huko nyuma.
Eh,
Kwa hivyo I'm on the right track.
yeah.
Okay.
Endelea hivyo, ng'ang'ana.
Nikule tu dust.
Utafika.
Okay, sawa sawa. Kumbe anayenikataa nikubali tu.
And after some years then nini nini akaokoka, and they officiated their marriage immediately after graduation. And so he was telling me, if this person wants you, they will wait. Which country is that? Because it's not Kenya. That is in your period.
Okay, what are we waiting for?
That is in my mind. I'm like, hey, yeah.
Okay.
Okay, sawa. Break it off, yada, yada, yada. But now, the part that took, ilifanya the relationship grew is that I told them the reason why huyu alikuja ni because I want accountability. The thing I want is when I go somewhere with this person, I'm able to tell you, Mom, Dad, I've gone to this person to point X and point Y from this time to this time. If it extends, I'll be home by this time. Unaona?
Okay.
I think the sense of accountability na build a relationship with the parent.
Like the conversation mko mna make na wazazi.
Yes.
Hey, hawa wazazi wa siku hizi wamechoka bana. So you are discussing with your
Ilibidi. Ilibidi, because now imefika hapo and there's nothing you can do. And it's like, yes, I know. Now, my dad, I know I will give you to someone and I would like to give you out in a proper way. Sasa in a proper way ni in a white gown, de, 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 sitaki ukuwe na watoto 10 ndio uende kwa and things of that sort. And yes, I understand what they say and I am towards that goal. And then now the part that ilinibamba kwa hiyo conversation is when my mom came. Ah, that woman.
Ah, hata wote mimi na washini kwanza.
Akasema, yeah, akasema, yeah.
Ulimpost Mother's Day? I saw the picture. Yeah, that's good.
Akasema, wewe. Akasema, and my daughter, I'm proud of you that you have come with this conversation and you have told us this is person X and this is what's going on. And it's a good thing that you came and told us so that you can know what's happening with you, with my child. Si ati anafika mahali anaambiwa, niliona mtoto wako na nani nani pale. Because that will portray a different picture. So with you telling them what you're facing, it's kind of a way ume really, really ume reduce the tension with your parents. But it didn't go as well as we planned because I thought they would support me.
Kevo ni Kevo tu.
Ah, hapana, tulia before Kevo akuwe Kevo.
Ama, oh. Oh, alikuja akaku okay.
But now they were like, now what we'll do, since the umejoin to campus, what you'll do, end that relationship. Why now? I've come to tell you, and then you're telling me to end it. Why am I ending the relationship? I'm like, you're still young, you have your goals, nini nini. Msichana wao anapenda na akili before apende na roho. So they're like, I don't want my child to experience a heartbreak before sijui nini. And in that aspect, tuka
Ilibidi umemwacha. So ni ulimwacha? Okay.
Yeah.
Story ni yake guys. Jue Kevo aliona.
And so life continued with Kevo. And then ups and downs here and there. Acha tuseme Kevo is still present. Acha tuseme tu hivyo. Kevo is still present.
In your life.
Kevo is still present.
Hey. So you've never okay. Guys, sitaki kuvuka mipaka, sitaki kuvuka mipaka. And this is wonderful. And this is going to African mothers, African mothers.
Hebu kweni free kubonga na watoto wenu bana. Mimi bana, ati I'm talking to my mother like ati niko na dem sasa madhe. Sasa ule msikisa nataka tu push life tuone penye tunafika, eh? Point ya kwanza kwa African mother inakuwaga aje? Ndio uzae unilete hapa watoto, unacheki sasa. Kumbe mnaweza ongea na mtoto wenu msuluhishe. Si unaona walimwambia, venye walikwambia umwache, ulimtenga kidogo, si ndio? Ama pia wewe ni lover girl?
When walisema hivyo, I went and talked to him. Nikamwambia, so ABCD is this what has happened, and this is what they have said, and this is the remarks, and we had a total serious discussion about it. And tuseme tukachukua a break, and then A break.
Not a break up, a break.
Yes, a break.
Okay, so in a relationship again tunaweza kuwa na break na pia kukuwe na break up. Hey, that's great. So na kuna tukimalizia, so watu husema that pastors are over glorified in one or the other. Is it true? 'Cause unakuja hadi unaona pastor wengine wanakuwa ni kama ni God. Unacheki ati ameanzisha dini yake, amekuwa ni, have you ever experienced that, ama unaona hiyo kitu ni ukweli, ama what can you say about it?
Personally, I've not experienced it, but I have seen it in several other places. Like, pastor akikuja, mnataka kuweka your best water, mnaweka maji ile yenye. But I don't get why they usually give them maji yenye hao watu wengine hawakunywi. Unaona hiyo maji yenye mmepea, yenye mimi nakunywa in our church, that's how it is. Hiyo maji yenye pastor anakunywa, nyi pia mtakunywa, kwa sababu hiyo iko na nini yenye hiyo ingine haina. And the equality is what makes people and the church grow. So unapata like pastor anapitia specific place, there is a specific area yenye pastor anapitia yenye watu wengine hawapitii. Ati there is some food, kuna meza ya pastor wanakula hii chakula, alafu kuna wengine wanafanya hivi, and then kuna venye pastor akiingia kila mtu anasimama. I usually don't get what goes on there.
Si ni mtumishi wa Mungu anaingia, like, eh?
Sasa mkisimama ameongeza nini, amepunguza nini?
Mi hata hiyo hainiumi, kitu inaniuma ni pastor kukula church na si hatukuli.
I think ni Thank you.
Watoto wa pastor mnakula church how? Like,
Eh? Sasa ndo mi na I'm saying for me in our church hakuna hiyo, it's not that extent.
vitu kama hizo.
Tasema yes, food is prepared for everyone, but tasema pastor labda wataongezewa kuku alafu nyi hamkuli kuku.
Lakini watumishi wa Mungu hadi si hufanyika hadi we babako anaweza, like babako lazima atreatiwe vizuri, then awe hata kama kuna kidogo ya kule mzuri kuliko hao wengine, si ndio? So tuacha tu assume maybe ni kwa order ya church, yeye hapo juu lazima tu like apewe respect kiasi.
But I don't think respect comes with you standing up ati ndio pastor anaingia, ama pastor anaingililia mlango fulani, ama pastor akiongea kila mtu anaanguka akitetemeka.
Najua umenikumbusha, nilikuwa naona kuna mlango imewekwa tu ni ya pastor.
I usually don't.
Mimi nikasema siku moja nataka kujaribu. Sasa like mtu hawezi pita.
Ukajaribu.
Sasa time anaingia hivyo sibadi iko open, mimi nikaingia naye. Like naambia huyo mlango ni ya pastor, hadi nishika leo kiti ya nani ya bishop kaa yuko hiyo. I think then like hakuwa church. Hiyo siku sasa hakuwa church na church imejaa. Sasa mimi nimefika. Mimi nikajaribu, mimi nikapita tu hadi penye yeye ukaa, nikakalia hiyo kiti usikii. Walikuwa wanitoe lakini wakaniacha nikakaa tu hapo session mzima. But after hapo niliambiwa ambiwa hapo utalaaniwa nini, lakini si ndio niko hapa saa hii. Ama ni laana napitia ndio maana niko hapa.
Nitasema kuna vitu zingine kama kukalia kiti. Sasa ukikalia kiti, nini imekupunguzia, nini imekuongezea? I think kama tunakalia plastic, si wote tukalie plastic.
Pia
Mbona wewe ukalie cushion, sisi wengine tukalie plastic? Na sisi ndio ati kondoo tunapeleka hawa kondoo kwa Mungu. Kondoo wa gani au unapeleka? Na kama wewe mwenye, if you're not building equality,
Lazima akumente, lazima like yani nikikuona hivi unani inspire pia mi, like wenyewe tunaenda mbinguni, sisi tunateseka wote.
Si hivyo, you don't inspire people by sitting on a certain seat that other people are not sitting on that seat.
Mbona yeye anakuombea huwezi mwombea? Sina cheki
Mbona usiombe pasta wenyu?
Like umshike hivi unamwombea.
Sasa hiyo iko na that is the now that's the difference, because hiyo ni, acha tuseme, hiyo ni kibali yenye Mungu amempea. The same way you can't preach the same way a pastor is preaching. Mtu, if you're anointed by God to preach, there is no way mimi nda preach kama wewe. Siwezi, kama tuseme mimi ati nataka kucopy venye babangu preach, I'll copy the exact same words and everything, but the same grace that was upon him will not be the same grace kwangu. So there, hizo ni vitu tofauti, but I'm saying hiyo ya kuinamishia hivi pastor.
Okay, that's great. Hiyo ni Wamekuwa over glorified, si ndio?
Eh.
Hadi kuna wengine sahii ni kama tu magod, wakionekana mahali eti ameponya kiwete.
WhatsApp group ya
Lakini pastor wangeendanga tu si waponye ukimwi basi. Wakiponya tu ukimwi hiyo na hiyo na itakuwa hiyo. Hiyo unajua atakuwa amesaidia vijana wengi.
Umesema hivyo kanikumbusha people, I asked a question, do miracles still do happen?
They are still
And I was given an answer, yes. And the answer was, you yourself are a miracle. It has a background story, a very big story, but niliambiwa tu, you yourself, you're a miracle. And then I was told the story. Yes, miracles do happen. I believe they do happen. As I have said, tunasemanga walking miracle.
Wow, that's great. Na amenipush kwa swali moja hapa, naona kuna mtu ananiuliza, mtazamaji mmoja ananiuliza that why is it that ukiwa kwa church na uonekane uko na do lazima upewe cheo?
Oh yeah, I've seen that in some church somewhere.
Like ukiwa pale, huh?
Pia traditions. Tradition right now is coming to churches in a way that it's not suitable. Kama hiyo kupeana cheo kwa sababu mtu ako na pesa, I think it's just greed. 'Cause kama ako na pesa ndio umpe hiyo cheo, inamaanisha ana contribute mingi.
Si anaweza anaweza Yeah, then anaweza control vitu zingine zenye kaa hauko, si ndio?
But then that person still is not anointed by God. So wewe umempea tu hiyo kiti kwa sababu ya pesa ako nayo. Ile siku hiyo pesa itaisha.
Upe mwingine.
Unaona, siku hiyo pesa itaisha, utam withdraw from that seat, which is it's not advisable. It's not the right way.
Lakini unajua sasa hii biashara sasa iko juu ni ya upasta. Nikifungua tu kanisa hapa Nairobi, imagine watu watoe tu sadaka. Unaona venye pale Pastor Ng'ang'a husema aje? Hebu nipeni hapo thao. Na inakuja na zinakuja kadhaa. Saa ni sawa tu, lakini anyway, siku zote hakuna mchele ukosao ndume na hakuna baya lisilokuwa na zuri na hakuna pia zuri lisilokuwa na baya, si ndio? Tukimalizia pale nyumbani, conflicts, wazazi husolve aje zile conflicts zingine zenye haziko religiously, like okay, kuna lazima korofiane kidogo na nini majirani. So pia tunafaa tujue hao watu like huwa mna solve aje hizo issues? Is it mna anaichukua analeta ile religious ni hadi home, ama umekuwa ukiona ikifanyika namna gani?
I think because it's been a long time in God, the character itself is in you. So you will not, you will just solve the problem like a normal person according to how you are. Because if you're used to living a life that is not in God, there is no way you will solve a problem vizuri. Okay, you can, but the thing is, I'm trying to say, because ameishi kama pastor, hakuna venye ata solve an issue like a commoner. Kuna venye tu maisha yake yenyewe isha jialign hivyo, so hata akisolve an issue, ataisolve with the grace yenye anaweza. Si ati tutaanza kuquote scriptures, but ataisolve tu in one way or another.
And that's a very great information tumepata leo, na I believe kama kuna pale watu walikuwa wanajaribu kumisquote watoto wa pastor ama kuwanie, they have seen a very great challenge. Na maybe Miss Maina, if you can tell our viewers hiyo statement moja yenye watu misquote about watoto wa pastor na ambayo ni uongo, then at least waambie hata word moja, kitu moja ya kumalizia the show.
Ah, watu wengi husema watoto wa pastor ni wabaya. Not all of them follow what their parents are doing. Yes, not all of them will follow what their parents are doing because that's not their life. Maisha yako ni yako, na if you choose it to dwell in what you have been taught, then that is you. If you choose to dwell it the way you want to continue with your life, that is you. So there are perfect examples of Pastors kids and they are kilicho na kizuri kina kibaya pia, si ndio? So yeah.
Na hapo ndo tunamalizia. Wanasema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. My guys, hapo pia comment section tupatane. Kama ni mtoto wa pastor pale na umeona kuna kitu hatuja highlight mahali, bring it on board pia watu waongelee, wajue that yenyewe pia mtoto wa pastor wako recognized kwa community na sio eti wako venye mnafikiria, eh. Hata mimi hapa pia mimi naona venye nafuata mambo ya God yani, eh. Na mimi si mtoto wa pastor, lakini naona naishi kama mtoto wa pastor, sina cheki. Yeah. Tupatane next episode, guys. I love you all. Tupatane next.